Mwanamke, ukisema masuala ya usawa, mwanamke ana haki kisheria ya kumiliki mali, sio mali yeye peke yake, pia ana uwezo wa kumiliki mali ya pamoja yeye na mume wake. Wanaweza wakachangia pesa kwa pamoja, wakanunua kitu wakaandika kwa jina lao, kama ni kiwanja, kama ni gari, kama ni nyumba, wakaandika majina yao mawili. Kuna manufaa ya kisheria kuandika majina yao mawili. Kwanza kisheria, sheria ya ardhi inamruhusu mke na mume kumiliki mali kwa pamoja, hata kama ni ardhi, mnaruhusiwa kumiliki mali kwa pamoja. Kuna faida za kumiliki kwa pamoja. Ukimiliki kwa pamoja, kunakuwa kuna ulinzi kisheria, kama kutakotokea, kama kuna utengano, kama ikitokea labda bahati mbaya mmoja wapo amefariki, mali yeye inakuwa chini ya ulinzi wa mwingine. Kwa hiyo ile mali haiwezi kupotea. Japokuwa kuna namna nyingine ambayo mtu anaweza akalinda zile mali alizozichuma kwa kuandika wosia, lakini mali ambazo zimepatikana mara baada ya ndoa kufungwa, mkiandika majina yenu mawili, kuna usalama mkubwa zaidi hata kama usipoandika wosia. Hicho ni cha kwanza. Cha pili ambacho niseme kuhusiana na masuala ya mirathi. Migogoro mingi huwa inatokea sana kwenye mirathi, yes, hasa ikitokea mwanaume ndo amefariki. Wanawake wanateseka sana, wanasononeka, wananyang'anywa mali ambazo amechuma na mume wake, mali zinachukuliwa, zinapelekwa sehemu ambako watoto wanabaki wanateseka, wanakuwa mayatima. Chuma na mwenzako, hakikisha mali ile unailinda kwa namna yoyote ile kwa ajili ya manufaa ya watoto. Hakikisha nyaraka zote ambazo mnamiliki mali kwa pamoja, unafahamu mali zilipo na uweze kuzilinda wewe pamoja na mwenzi wako.
Wanawake wengi sasa hivi ni wale wanawake ambao wameweza kujitokeza katika nyanja mbalimbali hasa za uongozi, lakini katika sehemu nyingine wameweza kusimama na kutetea haki zao. Kwa hiyo tumeweza kuona haya ni maendeleo makubwa ambayo yameweza kufanyika na yanaendelea kufanyika mpaka sasa hivi.
Serikali imeweza kutoa mikopo ya 4% kwa wanawake na mikopo hiyo kwa sasa haina riba. Lengo lake ni kuhakikisha mwanamke anapata ajira, lakini pia mwanamke anaweza kujiinua kiuchumi na yeye kuweza kuchangia katika maendeleo ya familia kwa ujumla. Na hili limekuja baada ya kuona katika maeneo mengi mila zetu za Kiafrika, mila zetu za Kitanzania zinamwangalia mwanamke kama sehemu ya pili au ya tatu ndani ya familia. Hata inapofikia mahali pa kurithi mali, anayeangaliwa kwanza ni ndugu wa mume au mtoto, lakini yule mama ambaye ameshiriki kwa 100% kushiriki kuhakikisha kwamba wanazalisha mali zile, yeye huwa hapewi nafasi ya kushiriki katika maamuzi ilivyo sahihi. Kwa hiyo pamoja na kuhakikisha kwamba sheria zilizopo zinamsaidia, lakini pia kumpa nafasi mwanamke kuweza kupaza sauti, kuweza kushiriki kikamilifu katika shughuli za maendeleo, kuweza kujiinua kiuchumi, lakini kuweza kuwainua wanawake wengine wale ambao bado hawajajua fursa hizi, ili na wenyewe waweze kuwa sehemu ya kupata fursa hizi na kuepukana na changamoto za ukatili wa kijinsia.
Tumepata uzoefu mpya katika semina ya siku ya leo, na hoja yetu kubwa sana ilikuwa ni katika namna ya kumuonyesha uwezo ambao mara nyingi yuko nalo mwanamke. Popote pale ulipo, ukiwa kama ni kijana wa kiume, ona umuhimu wa kutia shime afya za kina mama. Mambo kama ukatili wa kijinsia ambao mara nyingi yanazungumzwa kwa kiasi kikubwa sana yanachangia kuafifisha afya bora za kina mama, hasa afya za akili. Kama miili yetu huwa inachoka, hata akili zetu pia huwa zinachoka, na kama miili yetu pia inaugua, hata akili zetu pia zinaugua. Afya ya akili katika maisha ya mwanamke inahitajika sana kwa sehemu kubwa kuweza kuwa imara kutosha kuweza kuhudumia familia yake kwa sehemu kubwa. Katika jamii nyingi, hata jamii zetu za Kiafrika, hasa Tanzania, mwanamke amekuwa akisimama kama kiini cha kuendelea kwa maisha na maendeleo katika jamii yoyote ile. Familia ambayo mwanamke hayupo sawasawa na afanye majukumu yake vizuri, uwezekano wa kuendelea na kufanya mambo makubwa katika maisha unakuwa ni mdogo. Tukizungumza swala la afya ya akili kwa mama, tunamaanisha ni msawazo sawasawa wa mawazo yake, ambayo hayo mawazo yake yataleta namna njema ya hisia zake, na hisia zote siku zote huwa zinaamua tabia zetu. Sasa tabia ya mama na mawazo yake yakikaa sawasawa, familia lazima itakuwa bora.
Kongamano hili limewashirikisha wanawake wa makundi tofauti tofauti kutoka ndani ya jiji la Arusha pamoja na vitongoji vyake. Lakini lengo kuu tulisema kwamba kama tulivyolipa kauli mbiu tukasema, mwanamke inuka, wewe ni wa thamani. Kwa sababu gani? Katika michakato, harakati za kujitafutia maendeleo yake.
Mwanamke kuna wakati anafika anakutana na changamoto, basi anakata tamaa, lakini sisi tunamwambiaje? Inuka, hiyo changamoto ni fursa. Lakini vile vile kuna mwingine anajiona kwamba hapo alipo basi amefanikiwa kiasi kwamba hataki kujifunza kutoka kwa wenzake, hataki kusogea. Sasa sisi tunamwambia inuka, una la zaidi ya hapo ulipo.
Hazla Omar, Daily News Digital.